Vipi, umefanikiwa?
Mkuu, mbona kama nyota yake inakataa kuungana nasi?
Hakuna, ashindwe, hawezi kupinga namna hiyo. Ikishindikana, angalia jicho la shetani, maana anaonekanika kijana shupavu sana.
Mkuu, kuna vitu vinamlinda huyu, sio bure. Kwa hiyo mimi nashauri bora tuachane naye kwa sababu atatuharibia chama chetu.
Hapana, ikishindikanika kuungana nasi, inatakiwa tumharibie maisha yake, asifanikiwe kwa lolote lile.
Nuru ya uongo, macho yamefumbwa, giza linatongoza, nyoka wa
Shemeji, shemeji, we shemeji Msangi.
Naam. Ah, Shem, vipi kwema?
Kwema, kulikoni? Mbona kama uko safu, sijakuzoea kwa hivyo.
Ah, kawaida shemu wangu. Si unajua tena mambo mengi. Najua hili lazima mtu uchanganyikiwe.
Sawa, vipi Emi uko nyumbani? Maana mguu wake.
Kwani hujui kitu?
Sijui kitu chochote, kwani kuna kitu gani?
Mimi ana wiki ya pili sasa tangu aondoke. Na sijui alikoelekea. Mimi nikafikiri pengine unajua.
Sijui kitu chochote. Shida nini iliyompelekea mpaka ameondoka?
Unajua pengine ni huu umaskini wangu nilokuwa nao ndio umepelekea yeye aondoke pasipo mimi kuniaga kabisa. Unaona? Lakini mimi nilijitahidi, anakula, analala sehemu nzuri, lakini matokeo yake ameondoka na kuniachia mimi yani mawazo kele kede. Nashindwa kuelewa nyinyi wanawake mbona mpo hivi?
Pole sana shemeji yangu, sio kila mwanamke yuko kama hivyo alivyo mke wako. Hiyo ni hali tu ya mapito, yataisha.
Basi sawa, ukimuona mwambie Msangi anakutafuta, sawa?
Sawa, usijali.
Sawa shemeji.
Haya.
Ni mwanga, ni ndoto tu. Nuru gizani, nuru gizani, ni mwanga wa kuzama.
Vipi, unashekasheka nini?
Mkuu, nina taarifa na ninahisi hiyo taarifa utaifurahia wewe pia.
Unakuja kwa mtu bila taarifa alafu unashekacheka. Kaza mtoto wa kiume, utafinywa na wachawi maya hii. Kuna shida gani?
Mkuu, yule kijana mambo yameshaanza kutiki.
Acha bwana.
Hakika.
Thibitisha.
Alo kijana, ninaona biashara imekushinda. Una miezi 3 mpaka sasa hujanipa kodi yangu na sioni dalili zozote. Sasa nimetoka kufunga fremu yangu, vijana wako nimewaruhusu waende. Utakapopata pesa yangu utaniletea nikukabidhi vitu vyako. Nikutakie jioni njema.
Kazi inaenda vizuri. Hapo sasa naanza kukuamini kijana. Safi sana.
Asante mkuu.
Sawa, umeshaleta umbea wako, unaweza ukaendelea na shughuli zako.
Unasikia mwenetu? Kuna mshikaji mmoja hivi nimekutana naye asubuhi pale, umeona? Akasema anahitaji PC mwanangu.
PC?
Eh.
Kwa hiyo kwa nini anahitaji kwa lini?
Yaani anataka jioni yani.
Anataka jioni leo hii?
Jioni ya leo hata saa 12 hivi fresh.
Mbona nikimbizi?
Mkuu, mbona kama kajichanganya?
Maliza.
Nuru gizani, nuru ya uongo, macho yamefumbwa, giza linatongoza, nyoka wa
Kila kitu kwenye hii dunia ni shule.
Tunajifundisha vitu vingi sana. Pale panapokwama inakuwa ni mojawapo ya kupiga hatua. Halafu wanakuambia hivi, ukiona shida nyingi, ujue neema inakaribia, yote yatapita na kila kitu kitakaa sawa.
Dada, nimepambana. Na wewe mwenyewe unanijua. Yaani nimepambana vya kutosha. Lakini sielewi. Hivyo unaamini kwamba na yataisha haya?
Yataisha, amini yataisha. Kikubwa endelea kupiga dua, tumuombe Mwenyezi Mungu, na mimi niko pamoja na wewe. Sawa kakangu?
Sawa dada.
Tuliza moyo, yote yatapita.
Nyoka wa kivuli. Pesa ni ndoto ya mchana, inanipoteza njia yangu. Mbio hizi hazina mwisho, giza linaongezeka, mwanga hauonekani. Nuru gizani, nuru gizani, naifuata lakini hainipati. Nuru gizani, nuru gizani, niko mbali, sioni mwisho wake.